Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, mambo ni fresh sana, mambo ni poa, mambo yanazidi kwenda kwa poa zaidi katika swala la music wa Afrika. Okay. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe kuendelea kupata updates zote tunazokuletea kuhusiana na masuala ya music na sanaa zote kwa ujumla ndani ya Bongo na nje ya Bongo. Okay, mambo ni fresh, mambo ni poa. Bwana, ikumbuke hapo kati ya majuzi Harmonize alitangaza kwamba msanii yoyote yule asiyekuwa na range, asiyemiliki range, basi this time hatakuwa na habari naye kuweza kuzungumza kwa sababu maana yake hatakuwa na mafanikio yoyote. So iwezekane ukawa umefanya muziki kwa muda alafu bado mafanikio usiyaone, that it means kwamba maana yake utakuwa na roho fulani hivi sio nzuri ya umaskini, labda ni mtu fulani usiyependa maendeleo. So hawataki watu wa namna hiyo, masnitch wasiopenda maendeleo, wasioweza kufanya na kufikiria vitu wakapiga mpunga kulingana na nafasi zao walizopo katika jamii. So Harmonize alitangaza kwamba yoyote asiyokuwa na range hatakuwa na uwezo wa kuongea naye. Kwa maana yake hutoruhusiwa kumpigia simu kama utakuwa huna umiliki range, na in case kama wewe ni msanii. Kwa watu wa kawaida, ili wakuzungumza kwa watu wa kawaida, kwa sababu ni mafans wake popote pale walipo, ukipata chance ya kuonana naye it's okay, hiyo haina shida, but kwa wasanii tu. So maana yake kuna habari imetoka nchini Kenya kutoka kwa msanii Khaligraph. Khaligraph ni msanii wa rap nchini Kenya. Ikumbukwe pia Khaligraph ni msanii maarufu na muziki wake unafahamika sana na anafahamika sana pande zote za Afrika Mashariki na Kati na dunia na pande za Afrika. So Khaligraph bwana, yeye pia anamiliki range, amemiliki range ama amenunua range. So this time bwana Khaligraph na akawa amepost na kuandika okay, kuhusiana na kauli ya Harmonize kwamba yeye haimuhusu. Kauli ya Harmonize haimuhusu kwa sababu na yeye ana range na akawa ameposti range yake. Hapo unaiona range ya Khaligraph na kuandika kwamba amewaziba mdomo wale ambao hawana range hawataweza kuongea na msanii Harmonize. Na hii sio kwa Harmonize, inatakiwa kwa wasanii wengi wa Bongo wote wasiokuwa na range wakae mbali, wakae mbali kabisa. So Khaligraph yeye bwana ameweza kumudu na kununua range, so ni big up sana kwa Khaligraph. So maana yake Khaligraph na Harmonize watazidi kuwa na ushikaji kwa sababu yeah, wote wanamiliki range, yeah, maana yake hii inakuwa ni fresh wanapokuwa wanaongozana hata same street inakuwa ni poa kuliko kule kuongozana alafu inakuwa so poa, alafu mmoja na range mwingine nothing. Unaona? So big up sana kwa Khaligraph, big up sana kwa Harmonize. Yeah, mambo ni fresh, mambo ni poa. Hii ni habari kuhusiana na kutoka pale nchini Kenya kutoka kwa msanii Khaligraph.